Yani ilifikia wakati gani ukasema sasa ngoja tu nimpigie labda kama mama au baba au shangazi au nani, yani hivyo?
Naam. Mm.
At first yani wakati mwanzo nilikuwa sija panic sana kwa sababu nilikuwa nafikiria tu na chakula, ni hiyo ndio ilikuwa issue kubwa, nina chakula, nina kila kitu. Ila nilianza kupata stress pale ambapo kila mtu anaondoka. Afu idadi ya wagonjwa wanaongezeka kwa sababu sisi tupo karibia na Wuhan. Kwa hiyo ni kama vile it's easily affected. Kwa hiyo idadi ya wagonjwa Nanchang yenyewe ikawa inaongezeka. Kwa hiyo ndio hivyo nikamwambia mzazi wangu aweze kunikatia tiketi kurudi, akanikatia.
Kwa hiyo kule hamkataliwi kuondoka, ila wale Wuhan ndo wanakataliwa kuondoka.
Hatukatalii, hatukatalii, lakini pia it's hard kwa sababu hata haya magari, taxi, kila kitu hakifanyi kazi. Kwa hiyo unaweza ukakata tiketi ya kwenda nyumbani ila bado ukakosa taxi la, kwa sababu kutoka chuo mpaka airport ni kama lisali moja. Kwa hiyo unaweza ukapata tiketi ya ndege ukakosa usafiri wa kwenda mpaka airport.
We hivi ulivyo unashindwa kutembea kweli? Umbali wa
Ni mbali. Ni mbali. After it's winter, ni baridi.
Kwa hiyo chuo kilifanya nini?
Mm.
Kili arrange, kilipanga labda usafiri kwa wanafunzi wanaoondoka, ama ilikuwaje sasa mpaka nyewe mka?
Naam.
Sisi hapa tuli reserve. Yaani tulikuwa tunatakiwa tuondoke, ndege yetu ilibidi tuondoke saa 1 asubuhi. Kwa hiyo inabidi tucheck in saa 11, ila tuliondoka chuo saa 3 usiku.
Mm.
Ambapo gari tuli reserve saa 12 jioni. Kwa hiyo ni kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku hapo gari tunatafuta gari. Kwa hiyo ni it's hard kupata usafiri.
Na umesema kwamba mli reserve hizo gari kwa muda wote huu. Gari yani mnatumia njia gani? Na ndo labda niseme Fatma pengine alichokuwa anakimaanisha kwamba chuo chenyewe kinachukua jukumu gani la kuwasaidia sasa wale watu ambao wanataka kuondoka. Kwa mfano kama hivyo umesema kwamba gari mreserve kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku ndio mnakuja kupata gari. Chuo hakiingilii kati hapa kuweza kuwasaidia nyinyi kwa wepesi zaidi?
Kwa hapo haitusaidii katika usafiri. Wanachosaidia ni labda safety, kwa sababu kabla ya kuondoka chuo kuna form tunajaza.
Ndio.
Unajaza passport namba yako na flight number utakazopanda mpaka unafika nyumbani.
Ndio.
Ili kama kuna mtu ameumwa kwenye ndege na wewe ukifika upimwe kwa sababu umepanda naye ndege hiyo.
Mm.
Kwa hiyo wanatusaidia tu hizo safety zingine, ila sio usafiri wa kwenda airport.
Okay.
Na flight yenu mmechukua kutoka Nanchang mpaka wapi hivyo mpaka kufika?
Nanchang.
Tulichukua kutoka Nanchang mpaka Shanghai. Alafu Shanghai ndo tukapanda mpaka Thailand. Thailand, Nairobi, Nairobi, Dar.
Dar es Salaam. Oh, na kote kila mnakopita mnapimwa. Mnashuka
Sema hasa tulivyokuwa Nanchang mpaka Shanghai, Shanghai mpaka Thailand ndo tumepimwa sana mara nyingi.
Thailand.
mara nyingi nyingi. Huku kwingine
Tulikuwa tunapima tu mara moja.
mara moja. Ukishuka unapimwa, unaingia kwa, unaenda kusubiria ndege nyingine.
Hali ilikuwaje sasa umefika airport ya Dar es Salaam? Yaani kama ni wazazi, kama ni ndugu, kama ni jamaa, wale pale unakutana nao ana kwa ana, ili hali wao wanaendelea kupata taarifa kuhusiana na ongezeko la watu walioathirika.
Watu wanaopata maambukizi.
Naam. Hali ilikuwaje?
Ya mimi kufika, mimi feelings yangu.
Ndio. Wewe. Kwani uliondoka peke yako hiyo siku Mtanzania?
No, tulisafiri wengi sana kwenye ndege, tulikuwa kama school bus.
Kama school bus wa Tanzania.
Ya, ni watu wengi wanarudi.
Hali ilikuwaje pale airport?
Airport ya Tanzania ilikuwa ni kama relief kwanza, kwa sababu ndo tumeweza kupumua.
Naam.
Hatujaruhusiwa kuvua hii mask safari nzima, hata kama ni Nairobi, kama umetoka China hauruhusiwi kuvua.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja kuivua, tumetoka nje ya airport ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa pia ni relief ya kuvua. Na pia ilikuwa yani kama nilikuwa kama ndoto, kwa sababu ndege nyingi zina cancel trip kama Emirates, Qatar, ndege nyingi zina cancel trip na nili zake za kwenda China.
Mm.
Kwa hadi ile hali ya kupata ndege ya kuweza kusafiri, yani mpaka umefika Tanzania. Yani kwanza unafika hata hujaamini kama umefika.
Unaweza ukafika pale unakuta sijui mizigo ukakaa chini ukanyoosha miguu kabisa. Sasa hivi nimefika?
Hivi ndo kweli hapa?
Hata siamini.
Au niko kwenye ndoto?